Basi leo tunaangalia ni jinsi gani wewe baba katika malezi yako unaweza kujenga, kuboresha ama kuharibu, si ndio?
Yes.
Ehe. Ndio leo tunaangalia. Kwa hiyo Mshua Master huko uliko,
Jipime.
kama unafikiri ni kutoka nyumbani kwenda kutafuta hela tu, kumbe kuna mambo mengi sana ya msingi hapa tunayazungumza leo.
Lakini pia huyo Mshua Master huko nyumbani pia ajipime yeye katika malezi yake, anajenga ama anabomoa katika hayo kuwalea watoto wake. Kwa hiyo hapa leo tutapata jibu sahihi.
Naam.
Wewe ni Mshua Master wa namna gani au sio Mshua Master kilaka?
Au mshua mshua tu.
Au mshua tu.
Karibu Mr. Robert.
Asante sana.
Habari ya nyumbani, mabinti ya wajambo, vijana?
Wote wazima kabisa, namshukuru Mungu.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Tunaanzia wapi?
Tunaanzia kwanza leo, tusije tukachanganya. Leo tunamuongelea baba, sio mume. Na baba tunayemuongelea sio lazima awe ana mtoto.
Yeah.
Inawezekana baba mkubwa, baba mdogo, pengine hajafanikiwa bado.
Akawa baba mkubwa.
Baba mkwe.
Baba mkwe si tayari ana mtoto?
Sasa yule baba mkwe yule analea makonkodi.
Yule si ana mtoto?
Yule akishakuwa mkwe, ukishalifika level ya kuitwa baba mkwe, wewe unalea makonkodi, yani tayari ulishamaliza ulezi.
Na pia baba, majukumu ya kuitwa baba hayaishi. Wewe si una babako, bado ni babako hata kama una
Hayaishi. Ndio.
Ehe.
miaka 40, 50.
Hata 80 bado ni baba.
Kwa hiyo hata huyo baba mkwe ni baba.
Kwa wanawe.
Na wewe hapo ushakuwa kwenye familia, twende.
Baba mkwe.
Yaani mimi nachoongelea ni nini? Sio lazima mwanaume awe ameshapata mtoto. Baba ninayemwongelea anaweza kawa ni baba mdogo kwa maana hana mtoto, lakini inamhusu, lakini kuna watoto.
Kuna watoto. Mjomba.
Anawapambania watoto wa ndugu zake.
Yes. Na lazima tukubaliane, Swebe wa leo unavyomuona ni matokeo ya baba yake miaka kadhaa iliyopita.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pale mliposema anaweza akajenga au akabomoa, ndio matokeo yake yanakuwa hayo. Kile unachokilea akiwa mkubwa, whether umemzaa wewe au whether ni mtoto wa ndugu yako, anapokuwa mkubwa ndio matokeo
Okay.
Ya hayo malezi.
ya hayo malezi. Kwa hiyo sasa ndio tutajua. Kwa mfano Swebe tukimuona tunasema baba yake alifanya kazi nzuri.
Yeah.
Wengine ukiwaona unasema huyu pengine baba yake alifanya sio sawa sawa.
Kuna mahali alikosea.
Ehe. Kwa hiyo wababa wale wanaopenda kusema mimi nimemwachia mama yao kila kitu, sio sawa. Mshua Master hapana, huyo sio Mshua Master.
Kila jambo ulizwe mamao.
Ndio tutarudi ile ya tofauti ya mzazi na baba.
Ndio.
Mzazi akishaweka ujauzito shughuli yake imeisha, kamaliza.
Ikamaliza.
Lakini baba anakwenda kwa step, na baba anajua kwamba nikikosea haya nitakuja kuiona miaka 20 ijayo.
Nitapata matokeo.
Unajitengeneza mwenyewe kupitia watoto wako. Na baba lazima aache alama. Yaani Dina, tukikuuliza wewe leo role model wako ni nani? Ukianza kusema Michael Jackson, mimi nitapata mashaka.
Natakiwa nianze na uko nilipolelewa nyumbani.
Baba. Labda atafuata na mama. Lakini ukianza na role model wa nje kwa sababu sijui ana hela nyingi au ana umaarufu, ipo shida mahali. Kwa sababu mtoto anavyokuwa, anayemuona mara nyingi ni wazazi wake.
Yeah.
Tuondoe hawa ambao pengine wazazi wanafanya kazi nje ya mkoa au nje ya nchi, lakini hawa ambao wazazi wao wako karibu, mara nyingi ndicho mtoto hicho anachokuja kukifanya baadaye. Na tutakuja kuzungumzia pia watoto wanabeba 75% ya wanayoyaona. Inaitwa assimilation.
Wanayoona kutoka kwa baba au mama.
Wala sio kusikia au mama, wala sio kusikia. Kwa hiyo wewe utapiga makelele, utamwekea movie, utampeleka majumba ya ibada, lakini kama hufanyi yale unayomwambia, ujue atakuja kukuumbua siku akija kuwa mkubwa.
Yeah.
Maji hufuata mkondo wanasemaga.
Maji hufuata mkondo. Na Washua Master mpo?
Tupo na tutaendelea kuwepo. Milele daima tupo.
Kwa hiyo Mario tunaomba wasiitikie, Vibenteni wasiitikie.
Hawahusiki humu.
Hili la leo sio la kwao. Leo tunaongelea Washua Master. Tutakuja kuchambua taratibu ni nani.
Baba na nusu.
Uhondo.
Tulifanya intro. Sasa tuzungumze zaidi Mr. Robert.
Asante. Labda kabla hatujaendelea, naomba tuweke sawa kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Tunapozungumza role model, leo tunaongelea ubaba.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto wako Akitamani kuwa kama baba mwingine na sio baba wewe, ndio shida iko hapo.
Katika malezi.
Katika malezi Na familia.
na familia.
Lakini kama ni role model wa mambo ya kazi, hiyo ndio swala jingine. Mtoto ana uhuru wa kuchagua role model wake anayemtaka, labda kama na yeye anatamani kuwa na kazi kama ya baba yake. Kwa hiyo tusichanganye. Role model wa leo ni ule wa malezi zaidi.
Malezi.
Yaani mtoto wako Swebe atamani naye kuja kuwa baba kama wewe.
Yeah.
Lakini mtoto wako akitamani kuwa kama baba wa fulani, mtu mwingine, basi kuna shida. Kuna shida.
Siku moja nimekaa na jamaa fulani hivi, kuna mmoja akawa anasema, mimi natamani mzee wangu angekuwa mzee Kikwete.
Unaona sasa?
Akasema mimi natamani mzee wangu angekuwa mzee Magufuli, yani baba yake mzazi. Mwingine akasema mimi natamani mzee wangu angekuwa mzee Mkapa. Mmoja ndo akanimaliza akasema mimi natamani ningekuwa mjukuu wa mzee Nyerere. Hawa watu mbona wanachagua vigogo tu? Baba zao wako wapi?
Inawezekana wamechanganya. Labda wanatamani kuwa kama
baba, wanatamani baba yake. Anasema mtu kabisa mimi babangu natamani angekuwa mzee Magufuli, baba yangu.
Magufuli kama Magufuli kama rais.
Mzee Magufuli. Sasa ukishajua hiyo mzee Magufuli yuko wapi nafasi yake, ndo anatamani angekuwa baba yake.
Sasa huyu unaweza kukuta anatamani angekuwa kwenye maisha ya baba rais.
Ndio hicho ninachosema, labda amechanganya. Mimi naongelea malezi, whether ni rais, whether ni mkulima. Inawezekana huyo mtoto amemtamani Magufuli au Kikwete kwa sababu apate kukaa Ikulu.
Awe na maisha mazuri.
Awe na maisha ya ile diplomat.
anapenda kuona Tausi.
Na yeye akiamka asubuhi awasalimie.
Tausi.
Lakini kama anaongelea malezi ya Mrisho Kikwete kwa watoto, basi hapo ndo kuna shida. Lakini kama anatamani malezi yale ya ki-presidential, hiyo ni kesi nyingine.
Anatamani kuwa Ridhiwani.
Anatamani.
Kuna mmoja alimwambia ongea na Mshua, where is the one? Ongea na Mshua.
Sawa.
Ni Mshua master kweli.
Tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo Mshua master ambaye tunamzungumzia leo, akitaka kutengeneza taifa zuri kwa miaka ijayo, maanake lazima tukubaliane taifa linaanzia kwenye familia.
Kwenye kaya.
Hao kina Nyerere, kina Kikwete, Mkapa, Magufuli, wote wametokea kwenye familia.
Yeah.
Wamelelewa, wakasomeshwa, wakafundishwa, ndio maana wameweza kushika madaraka makubwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo Mshua Master anatakiwa azingatie mambo makubwa matatu.
Ndio.
Ili na yeye aje ajivunie siku zijazo kwamba na mimi nilifanya kazi yangu, mtoto wangu amekuwa fulani. Jambo la kwanza na la muhimu kuliko yote la Mshua Master ni hofu ya Mungu.
la Mshua Master hilo,
Moja.
Watoto lazima wajue kuna Mungu.
Ndio.
Ndiye aliye mkuu kuliko wote.
Ndio.
Na ndiye pekee wa kuabudiwa na sio wanadamu.
Sawa.
Mtoto anakaa nyumbani kwako, hasikii ukimtaja Mungu hata kwa bahati mbaya.
Yaani ile umejikwaa Mungu wangu Ukijikwaa yaani ukijikwaa sasa watu washaanza kuchezea chezea nyumba za watu, watu wengine yaani wewe unaanza ushirikina tu.
hasikii.
Umetumwa.
Mmetumwa. Yaani hata kujikwaa, hautaki yaani Mungu wangu haipo.
Hamna. Kwa hiyo mtoto akishajua kuna Mungu, lazima ajue Mungu ana amri zake na ana mafundisho yake. Yule mtoto kama ni wa Kiislamu aanzwe madrasa mapema, kama ni wa Kikristo apelekwe mafundisho mapema. Na ajue nikifanya hiki Mungu hapendi. Ile hofu ya Mungu automatically itamdhibiti baadhi ya vitu. Hata shuleni akimpiga mwenzie kibao anatakiwa ajisikie vibaya kwamba hapa nimempiga kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Na mtoto ambaye anakuwa kwenye hofu ya Mungu, amini usiamini, ukimkanya anasikia kwa haraka zaidi. Sasa mtoto yeye anasikia tu Swebe ndio ametajwa mara nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Swebe ndio kampa kazi, kwa sababu Swebe sijui ndio kampa mtaji. Na baba maisha yake ni kujipendekeza kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, Jumatatu mpaka Jumatatu, Januari mpaka Januari.
Baba mpambe.
Baba mpambe.
Wa matajiri.
Unaona? Kwa hiyo huyu mtoto anajua ndio maisha. Nilisema pale mwanzoni mtoto anashika kwa asilimia 75 kwa matendo, kwa asilimia 75. Maana yake ni nini? Kile kipindi ndicho cha kumfundisha. Pale ubongo wake upo zaidi kwenye kupokea. Akishavuka teen anaingia kwenye awamu ya kwenda kutenda. Kwa hiyo kipindi cha kumfundisha ukikiharibu, matokeo yake utayaona akiwa mkubwa. Ndio maana watoto mwizi, mgomvi na matabia mengine akiwa mdogo hutayaona sana. Akishaingia kwenye awamu ya pili ya maisha baada ya balehe, yale ambayo ameona nyumbani sasa Ndio sasa anakwenda kuyatenda.
anaenda kuyatenda.
Kwa hiyo Baba akimfundisha mtoto kwamba Mungu ndio namba moja, wanadamu wanaruhusiwa kushukuriwa, sio mbaya kutoa shukurani, lakini mwanadamu asipewe nafasi ya Mungu ya kuabudiwa.
Ya kuabudiwa.
Huyu mtoto atakuwa akijua hivyo na hutamuona akiabudu mtu, isipokuwa ataheshimu watu. Na tuliposema mtoto anafanya kwa kuona, tuchukue mfano mdogo. Nitatoa mifano miwili alafu mtanisaidia lipi litasaidia. Mtoto unamwambia ukiwa mkubwa utapata familia, utapata watoto, akiumwa mpeleke hospitali. Sawa mwanangu, ufanye hivyo, umemwambia.
Ndio.
Lakini siku hiyo anaumwa, baba unamsukumia mama yake au dada wa kazi. Tena dada wa kazi hata bajaji inabidi akajitafutie yeye mwenyewe. Baba umekaa miguu juu unacheza na channel za TV. Mtoto anayaona hayo. Kwa hiyo baba anakaa, dada ndo anampeleka hospitali au mama ndo anampeleka hospitali. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, mtoto ameumwa, anakwambia baba anajisikia vibaya. Baba mshua master sasa. Unachukua ruhusa kazini, unamshika mkono mguu kwa mguu mpaka hospitali. Matibabu mengine yanauma, atachomwa sindano pale na nini, unampa moyo, unambembeleza, unachukua dawa zake, unarudi nyumbani, unahakikisha anatumia zile dawa kwa muda ambao umepangiwa na daktari.
Daktari.
Huyu mtoto katika hayo mifano miwili atachukua upi?
Atachukua huu wa pili.
Huu unaenda naye.
Kwa sababu ameuona.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe sasa hiyo inanileta kwenye pointi nyingine kwamba mtoto kile anachofanyiwa ndicho anachokishika.
Kinabaki kumbukumbu.
Kwa hiyo sasa mshua master, tuwe makini sana unamfanyia mwanao vitu gani. Kwa sababu kile ambacho anakiona na unamfanyia ndicho anaondoka nacho. Ukimfanyia kitu kibaya, umetuandalia watu wenye roho mbaya miaka ijayo. Ukimfanyia kitu kizuri, na yeye atakuja kukiendeleza.
Uhondo.
Tumeangalia jambo la kwanza la msingi sana, hofu ya Mungu.
Ya Mungu.
Yes.
Ukiwa kama baba, hakikisha wanao au unaowalea kama baba unawajengea hofu ya Mungu, unawapa misingi ya dini. Kama ni Waislamu, watoto wamjue Mungu mapema, wasome madrasa na nini na nini.
Yeah.
Kwenye Ukristo huku pia watoto waende mapema kujifunza, wanasemaga Sunday school, nini, vyote vile
Yes. Yes.
Yeah.
wajue mambo na misingi na amri zile ambazo Mungu amekataza. Amri 10 zile. Ukiambia usiibe, Mungu atafanya hivi. Oh, ukitaka kuiba tu unajua kama Mungu anakuona vile.
Ehe, yani sasa hiyo ndio mjengee mtoto. Awe na hiyo hofu.
Mtoto
Sasa wengine ameoa miaka 10 imeisha.
Amri 10.
Siku ya mwisho kukanyaga kanisani au msikitini ndio ile siku ya ndoa.
Siku ya ndoa.
Huyu mtoto utamwambiaje kuna Mungu?
Uendi kanisani, uendi msikitini.
Nyumba.
Ndio wale nyakati za kufunga hiyo Kwaresima au Ramadhani, unasema kufunga kipaji bwana. Wewe kufunga kipaji hiyo vipi? Yaani wanakwepesha kwepesha tu, yani wanarukaruka tu.
Au unakuwa kama Bwakila, nilimsikia siku moja anauliza kwani mkoa gani ambako hawafungi? Yaani ili ahamie huko
Ili ahamie huko.
Ahamie huko sasa.
asifunge. Kwa sababu pengine nyumbani kwao
Baba yake amemuona mzee Mkude Simba mwenyewe hafungi.
hapo sasa.
Sasa hivi Bwakila afunge vipi?
Kwa hiyo nilikuwa namalizia pale kwamba mtoto kipindi cha kufundishwa ni kipindi ambacho hajabalee. Pale kuna asilimia nyingi sana atashika. Kichwa chake bado kinapokea, kinanyonya.
Kinanyonya, kinafyonza vitu.
Akishavuka teen anakwenda kutenda. Pale kumfundisha utatumia nguvu nyingi.
Kule ndo utukutu sasa unaanza.
Yes. Mtoto akiwa kwenye umri wa mafunzo, Mungu wake anamuona ni mzazi wake. Kuna baadhi ya wanafalsafa wa Kigiriki, wao wanaamini mtoto akipiga magoti au akiinama kumwomba Mungu, picha inayomjia ni ya mzazi wake. Kwa hiyo chochote anachofanya mzazi, mtoto anaona ni sahihi. Kwa kipindi kile, kumbuka, yeye anapokea. Kwa hiyo hata baba akiiba, mtoto anajua ndio sawa. Baba akija amelewa, mtoto anajua ndio sawa, kwa sababu hana uwezo wa kuchambua zuri na baya. Yupo kwenye kipindi cha kupokea.
Sawa sawa.
Sasa ikifika muda wa kutoa, ndio pale mzazi unaanza kusema huyu kama mjomba wake. Unasahau wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaleta matusi nyumbani na kufanya mabalaa mengine.
Ilikuwa hivyo.
Hizi tabia za kwenu hizo unamwambia mkeo tena.
Aisee.
Ehe.
Afu ile tabia sio ilitoka wapi? Unaweza ukamkuta mama analea mtoto wake, mtoto akikosea, huyu naye tabia zake za babake, ana tabia za ajabu ajabu kama kwao kwa babake. Unaona hivyo? Baba naye mama akikosea, huyu naye ana tabia za mama zake huko, wajomba zake sijui ile sijui ilitokaga wapi.
Ni kukwepa majukumu tu. Hiyo ni kukwepa majukumu.
Wakwepaji wa majukumu wakubwa wale.
Ambalo Tutalizungumzia kwenye namba 3.
Sawa.
Kwa hiyo la kwanza, hofu ya Mungu. Dina umeongea vizuri sana. Yaani mtoto kabla hajafanya aogope kwamba Mungu ananiona. Kwa sababu mind you, akivuka kile kipindi cha adolescence, kitakachobadilika ni aina staili. Ndio maana unakuta kuna mtu ana kazi nzuri sana, analipwa vizuri sana, ana marupurupu mengi kabisa, lakini ataiba.
Mwizi tu.
Yaani kwa sababu ile kitu yupo kwenye damu tayari.
Afu wako wengi kweli, si kwa nini?
Ameanza nayo kule. Huyu ni mtoto ambaye akitumwa nyanya ya shilingi 500, yeye anakwenda anaiba nyanya 500 anaweka mfukoni.
Kila sekta. Ndio. Ndio.
Mama anaona, baba anaona, hakemei. Huyu anakuwa nayo.
Kuna mmoja tumekuwa naye sasa alikuwa anaiba sana mchele, tunaenda kujipikilisha. Sijui kapotelea wapi yule. Na hisi anaweza akaendelea kuiba sana vitu madukani.
Yes, inabadilika style tu. Yaani akishavuka ile tabia. Kwa hiyo hapa nitapasisitiza sana. Kipindi cha mtoto kupokea ni benki unaweka. Weka vizuri. Ili ikifika muda wa kutoa usipate shida. Swala la pili, kazi na kuwajibika.
Yes.
Self reliance.
Baba huyo.
Baba. Baba amlee mtoto, mshua master, amlee mtoto katika njia ambazo mtoto anajua lazima nifanye kazi ndio nipate kitu ninachokitaka.
Pate ujira.
Yeah.
Akiwa mwanafunzi, ile ndio kazi yake. Lazima asome kwa bidii. Akileta zile kazi za nyumbani, homework, usimfanyie, msaidie. Mwache naye aumize kichwa. Mkienda madukani, watoto siku hizi hao, ukienda naye dukani kila anachokiona anakitaka. Lazima umdhibiti. Na ukimnunulia kama itakupendeza, ukifika nyumbani afagie uwanja, aoshe vyombo, mpe kazi.
Umpe kazi. Yaani ailipie ile.
Yes.
Kwa sababu umefanya hiki na hiki na hiki nakupa kama reward.
Yes.
Ehe. Au ukifanya hiki na hiki na hiki, ukinifurahisha tu nitakununulia ile baskeli. Iwe ni kama ameifanyia kazi kuipata.
Ame earn kuipata ile kitu. Ili kwenye akili yake ataanza kujenga mapema kwamba kumbe nikitaka kitu lazima niwajibike. Kwa hiyo tuwapende
Sio kila anachotaka iko chukua.
Kirahisi rahisi tu.
Nimekuja na hiki.
Hapana.
Mwanangu hiyo. Yeah, wewe unampa tu, unampa.
Hapana. Mbaya.
Hajui kwamba kinafanyiwa kazi.
Yes. Na watoto wa namna hiyo akishajenga kwamba lazima niwajibike ndio nipate, huyu akikua atakuwa mpambanaji. Na homework mzoeshe kwamba aanze yeye kwanza kufanya.
Kishindwa ndo.
Akishindwa ndio kufuata yeye, na usimpe majibu, muelekeze ili yeye ndio aumize kichwa kupata jawabu. Sasa mtoto ambaye anakuwa baba asubuhi kaamka ni remote, mchana anauliza chakula kimeiva, jioni anasema mimi mnanipikiaje wali mbichi namna hii? Kwa hiyo kama mtoto anaishi hajawahi kusikia baba akitamka kazini, umetuandalia taifa la Mario.
Ndio.
Kama mtoto au Mission Town, kama mtoto anaishi nyumbani akiulizia hata penseli anaambiwa mwambie mama yako.
Mission Town
Maji yamekatika mwambie mama yako. Kila kitu mwambie mama yako. Huyu mtoto umeshatuharibia taifa la kesho.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu naye atajua kumbe mimi nina sababu gani ya kufanya kazi.
Kila kitu.
Kazi anafanya mama, na maskini ya Mungu pengine mama anajua madhaifu ya mume wake, basi anaamua kujituma.
Ndio, na mtoto anakopi tabia za
Lakini anaharibu mtoto. Labda ingawa leo sio siku ya wamama, lakini ningewaomba wanawake wa aina hii msiwadekeze hao jamaa hapo nyumbani. Ikibidi, wapo baadhi ya mama wenye ujasiri wao, ikibidi pasipikwe, wewe jifungie mali ya watoto wako hata mnywe uji.
Ndio.
Huyu baba lazima awajibike. Ukizoea kumfanyia fanyia hatafanya kweli, na haitamuathiri yule baba peke yake.
Watoto.
Unatuharibia watoto. Kwa sababu anachokiona katika maisha yake ya kujifunza ni baba yeye anaagiza tu nini, umeme umekatika, sijui kingamuzi kimeisha. Alafu akija akiwa mkubwa, baba huyu huyu tena anaanza kulaumu, anasema mtoto wangu ameharibiwa, wakati yeye mwenyewe ndio amemharibu kwa asilimia kubwa.
Yeye ameona baba alikuwa akiishi hivyo tu fresh.
Anajua ndio maisha. Mtoto asifanyiwe kila kitu. Mtoto ana miaka 8, 9, 10, asubuhi chai aweke mwenyewe. Pengine asiende jikoni bado, lakini aweke mwenyewe, ajitengee maandazi mwenyewe, atandike kitanda chake, afagie chumbani kwake, afagie uwanja. Ili nini? Unamtengenezea mapema mazingira ya kuwajibika.
Yeah.
Kwa hiyo huyu hata akija kuambiwa kazini unaingia saa 1:30, mpaka saa 11 atafanya kazi. Lakini kama kwao ilikuwa akiamka anaamka tu kama yuko hotelini, dada ndo anafanya kila kitu, hata basi ameshakula, kutoa vyombo kupeleka jikoni afanyi, anafanya dada, ili unatutengenezea taifa la
Anafanya dada.
Bomu.
wavivu.
Unatutengenezea bomu.
Kwa hiyo mtoto awajibike kadiri ya umri wake. Mzazi utapima kwamba kwa umri huu anaweza kufua, afue hata soksi. Kwa umri huu anaweza kuosha kijiko, hata chachai aoshe. Kwa hiyo panda naye kidogo kidogo kadiri ya umri wake unavyokwenda, na ajue kwenye maisha hakuna lele mama.
Kwenda.
Ni kweli.
Na ukifanya hayo na wewe uwe unaonekana ukiwajibika.
Lazima uwajibike. Ndio ile 75% sasa.
Sio unasema tu fanya hiki, wewe upo tu.
Akuone na wewe. Na hii changamoto nyingine ikoje? Tena hapa labda bora umenikumbusha. Washua master wengi hawali na watoto wao. Yaani tukisema tufanye utafiti wa watoto ambao wanakula na baba zao meza moja, katika 100 labda hata 10 usipate.
Yeah.
Wanatengewa hotpot baadaye.
Wengi wanajifanya wako bize. Huwezi kuwa bize Jumatatu mpaka Jumatatu. Sasa mimi ni waombe wa baba wa namna hii. Naelewa majukumu ya kazi na nini. Wale ambao wako mikoani kesi yao ni nyingine. At least weekend. Kula na watoto wako hata weekend, zile siku ambazo uko nyumbani. Wababa wengine at least chai ya asubuhi anakunywa na wanae. Ile au cha jioni, lakini yani isiwe kwamba ndio mazoea.
Wengine chakula cha jioni
Watoto kuanzia na miaka 3 mpaka 10 wanakula na mama yao jikoni, huwajengi vizuri. Kuna vitu hutavijua, hata zile table manners huwezi kuzifahamu kama huli nao.
Wow. Sawa sawa.
Swala la tatu kwa sasa, sio la mwisho, lakini kwa sababu ya muda,
La tatu. Leo tutaongea matatu.
sawa, ni taking responsibility, kuwajibika na
Majukumu, kuwajibika.
Uwajibikaji
majukumu. Kufanya kazi ni kitu kingine na kuwajibika ni kitu kingine.
ni kitu kingine,
Anaweza akawa anafanya kazi lakini hela zake zinapoenda anajua mwenyewe, sio mwajibikaji.
lakini sio mwajibikaji.
Baba mwajibikaji anajua kwanza watakula nini, ile milo yote ambayo imeshauriwa na watu wa afya, na ataifanya kadiri ya uwezo wake,
Au kitakachokuwa kimepatikana.
kadiri ya uwezo wake, lakini atajaribu kadiri ya uwezo wake watoto wale vizuri kiafya.
Sawa.
Baba anajua watalala wapi.
Vipi? Yeah.
Baba anajua watavaa nini, wakiumwa watatibiwa wapi, wakitaka kwenda shule umri ukifika watasoma wapi, na ustawi mzima wa ile familia.
Sawa. Wa maisha yao.
Huyo ndio baba mwajibikaji, anafanya kazi na anawajibika.
Yao.
Sasa wa baba wale ambao anafanya kazi kwa bidii, alafu nyumbani watoto wanakula mlo mmoja na yeye pesa zake zinaenda wapi haijulikani, hii kwa kweli sio sawa sawa.
Nyumbani kunapikwa robo nyama kipande kimoja, majani nini hiyo?
Hapana, sio sawa,
Hii ilobaki ya jioni.
sio sawa.
Maisha yale.
Na baba akikosea anawajibika. Kuna wababa baadhi akikosea anaanza kusema mimi sio mimi, ni Swebe ndo kaniita kule. Huyu sio baba, huyu sio mshua master. Mshua master anayafesi yale matatizo yake aliyoyafanya na anawajibika yeye kama yeye, kwamba bwana, hapa bahati mbaya nilikosea nikafanya 1 2 3.
Sawa sawa.
Lakini wavulana ndio anaanza kutafuta kijisababu, isingekuwa Swebe nisingefanya hicho ambacho nimekifanya. Baba atafuti mchawi wala halalamiki, mchawi yeye mwenyewe.
Mchawi yeye mwenyewe.
Baba ikitokea watoto hawajala vizuri, haanzi kulialia wala kulalamika wala kumtafutia Swebe lawama kwamba isingekuwa Swebe mimi hela nisingemalizia jana pale tulipoenda. Baba anawajibika yeye kama yeye. Ndio baba ambaye tunamzungumzia leo, ndio mshua master.
Safi.
Mwajibikaji.
Sasa mshua master ambaye hii nataka tena nikazie kidogo pale nyuma. Mshua master ambaye kimetokea cha kutokea pale nyumbani, wamekuja wenye mamlaka yao, anaanza kujificha. Huyu sio mshua master. Wewe umefanya kazi, umeenda umekopa mikopo, hujamshirikisha mtu, umeweka dhamana gari ya mke wako au nyumba mnayoishi, wanakuja wenye na hujalipa kwa sababu hizo pesa umeenda kufanya unachojua mwenyewe. Wanakuja wale ambao wana mamlaka yao kudai hela yao, unajificha.
Wenye hela yao.
Wenye hela yao ambao umeichukua wewe unakimbilia kujificha. Wewe sio mshua master. Wewe utabakia kuwa mvulana.
Sema wale wanaokuja wakati wa kudai wanatisha wale, tofauti na wale wanaokwenda kukopa.
Unajua kwa sababu gani?
Wakati wa kwenda kukopa unakutana na watu wanakuta karibu. Wanaokuja kudai vipande vya baba vimekamilika hivi vina sura takatifu na nini. Umeona bwana, mashoka mapanga nini? Hela yetu.
Unajua kwa sababu gani?
Wana vitisho.
Mpaka wale waje ujue umeshapitiliza mno.
Umewasumbua.
Umewakera.
Umeshawasumbua sana. Kwa hiyo inakuwa hakuna namna nyingine.
Ndio maana. I see.
Pale upokei simu, ukiambiwa uende huendi, email ulikuwa unajibu hujibu. Kwa hiyo wameshakuja nyumbani, wameshaacha barua za kutosha, unakaa kimya. Yaani kuna muda at least miezi 6 na zaidi wewe unakuwa umepotea. Ndio sasa unawalazimisha
Unawarukaruka.
Wanaibuka.
kuja na ujio ule.
Ndio wanakuja askari wa motoni, maana hawachekagi na kiumbe wale. Wewe wa motoni motoni tu.
Wanakuja wenyewe wenye shughuli za kudai.
Wale kiboko wale.
Uwajibikaji sasa.
Uwajibikaji. Kwa hiyo kwa kumalizia, naona muda umetupa mkono.
Leo tuishie kwenye kuwajibika na
Nataka niwaache na swali Washua Master wote ambao wananisikiliza.
Ndio.
Unajiachaje kwa mtoto wako au watoto wako? Yaani unataka mtoto wako miaka 20 ijayo, 10 na ngapi ijayo aje kuwa nani? Mtoto wako wa kiume, ishi maisha ambayo mtoto wako wa kiume atatamani kuja kuwa baba kama wewe.
Sawa sawa.
Mtoto wako wa kike atatamani kuja kuwa na mume kama wewe.
Hapo chacha.
Huyo ndo Mshua Master. Lakini ukiishi maisha ambayo mtoto wako wa kiume anasema natamani nifike umri nitoke pale nyumbani nikaanze maisha yangu. Ukiishi maisha ambayo mtoto wako wa kike anasema sitamani kuolewa kwa sababu ya maisha yako wewe, wewe sio Mshua Master ambaye tunakuongelea leo.
Sio baba wa mfano.
Sio baba wa mfano.
I see.
Baba wa mfano. Swebe. Wewe ni baba?
Mimi ni Mshua Master, baba na nusu, nimekamilika idara zote.
Sasa usiishie kuwa wa nusu na master, wa mfano.
Yeah.
Baba wa mfano kwa vitendo, sio maneno tu.